Mnyama Simba anacheza kwa mara ya kwanza saa 8 Kwa mara ya kwanza, lakini wapi?
Saa 8 kwa mara ya kwanza.
Sokoine. Kwa mara ya kwanza saa 8 mnyama Simba anashinda. Nafikiri hii ndio stori kubwa, lakini wewe unashangaa Simba kucheza saa 8.
Kwa kuwa ni mara ya kwanza mimi nashangaa.
Kwa nini ushangae?
Sijawahi kuona mnyama au Young Africans akicheza muda huu.
Ni kwa sababu hamuamini kwamba Simba na Yanga wakicheza saa 8 wanaweza wakashinda. Yaani Simba na Yanga nyewe mnatengeneza mazingira ya kwamba kucheza saa 8 ni kama vile wanabebwa. Simba na Yanga sio Waarabu nyinyi. Simba na Yanga ni Waafrika, ngozi nyeusi kama sisi, wamejaa pale. Saa 8 wanakichafua kama kawaida, jua kali. Kinachoamua mchezo wa mpira wa miguu ni ubora. So wacheze saa 8, wacheze saa 10 ni ubora, ila kwa sababu za kibiashara nafikiri ndio maana wanakuwa wanapelekwa saa 10. Mfano leo tukiuangalia saa mchezo saa 8, pamoja na kwamba Mbeya City wamezoea kucheza saa 8, Simba hawajazoea kucheza saa 8, bado Simba alikuwa bora kwenye kila eneo kuliko Mbeya City. Mimi Mbeya City leo hajanifurahisha kwa jinsi ambavyo walivyocheza. Yes, kuanzia first half unaona Simba anauchukua mchezo, ana create chances. Pengine ni Elie Mpanzu Kibisawala kutokuwa clinical enough. First half Simba walikuwa wanaondoka hata na magoli matatu.
Sasa.
First half, kipindi cha kwanza tu Simba alikuwa anaondoka na magoli matatu. Sikumbuki mara ya mwisho ni dakika gani ambazo Mbeya City waliweza kwenda kuwauliza maswali magumu Simba Sports Club. Walikuwa wanakabia kwenye eneo la kati, unaona kabisa ile hali ya kujituma, namna ambavyo walikuwa wanafika kwenye matukio, unaona kabisa kulikuwa kuna hiyo dhamira ya dhati, lakini walikuwa wakipata mpira wafanye nini? Finishing yao wanapofika kwenye final third ya Simba unakuta wanabutua. Yaani Jibril Kasali kuna muda alitaka kufanya kosa mwenyewe kwa sababu anaona mipira haimfikii. Sio vizuri. Kwa kwangu mimi kwenye eneo hilo kuanzia first half bado Mbeya City hawakunishawishi kwa aina ya mpira waliocheza, lakini ndani ya kipindi hicho hicho cha kwanza uliona dhamira ya dhati ya Simba kutafuta alama tatu. Uliona dhamira ya dhati ya wachezaji wa Simba kwenye kupigania ubingwa na kupa pressure Young Africans pale kileleni. Na kweli wanafanikiwa kutengeneza nafasi, inapigwa kila pass na Mwamba Lusaka Chama, Elie Mpanzu Kibisawala kwenye 1v1 na goalkeeper anamchambua, anafunga goli zuri kabisa. Baada ya kutengeneza chances nyingi na kuzikosa, Simba wanafunga kipindi cha kwanza. Baada ya hapo wanaiua game. Nini ambacho Simba walikiapply na mwalimu Steve Barker, najua kwenye vyumba vya kubadilishia nguo alienda kuambia kwamba bwana, kuna mechi ya kombe la TFF inakuja, nusu fainali dhidi ya Coastal Union. Ni mechi muhimu sana. Tutulize energy, tutunze energy, tusicheze kwa kasi sana, tulilinde ili goli letu moja, tukiwasubiria Mbeya City kwa sababu watareact, tushambulie kwenye counter attack. Second half kweli walifanya hivyo Simba, lakini bado walishindwa kuwa clinical enough, yani kutumia nafasi. Mfano, aliingizwa Enos Loemba kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji baada ya Mwamba Lusaka Chama kuondoka, kutolewa. Kaka, tetesi za kwamba Enos Loemba anasugulishwa benchi kwa sababu labda viongozi baadhi wanataka asicheze, binafsi mimi sitaki kuamini. Second half kama Enos Loemba angekuwa clinical enough, tulikuwa tunazungumza Simba Sports Club saizi ameshinda magoli matatu ama mawili bila, kapata clear chances hizo kakosa. Hivi sasa ukiwa kiungo mshambuliaji, watu hawakurate kwenye kucheza vizuri tu, ili ujazie nyama kwamba umecheza vizuri, Ni lazima uscore magoli ama uassist. Enos Loemba anachokikosa hivi sasa, na inawezekana kikawa kinamuumiza, ana struggle na pengine anahitaji msaada wa kocha Steve Barker kummanage, ni kutokufunga na kutoa assist. Tangia amekuja Simba ana struggle eneo hilo, afungi, na sio kwamba nafasi ya pati, anapata nafasi afungi. Sasa katika kutafuta ubingwa, tuongee ukweli, wewe ndio kocha mwalimu Steve Barker kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji una Libasse Gueye, una Anicet Oura, una Chama, una Elie Mpanzu Kibisawala. Tuongee ukweli, unaanza na nani kati ya hao nilokutajia na Enos Loemba? Tuongee ukweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanya propaganda, oh, anabaniwa, anabaniwa. Sometimes sio kubaniwa, ni wewe. Second half Simba Sports Club walikuwa wanaimaliza ile mechi kwa Enos Loemba kwa nafasi alizozipata. Zile ndio nafasi ambazo Chama huwa anataka sifa. Utulivu anakuweka kamba, utulivu anatoa assist. Enos Loemba anakosa. So kuna eneo anapaswa kufanya nini? Kubadilika. Kwa end of the day Simba wana manage mchezo. Sikuona mimi Mbeya City wapi ambapo walipoonyesha hiyo threat, huo hatari wa kuweza kuwadhuru Simba Sports Club na kuweza kuwafunga au kuwauliza maswali magumu. Kwa sababu ukizingatia Mbeya City wapo kwenye nafasi za chini za kushuka daraja. Wako kwenye nafasi za chini za kushuka daraja. So binafsi kwangu mimi nafikiri leo Mbeya City hawakucheza vizuri. Mtu atakuja na maneno yako, oh, walijitahidi wapi watu wako kwenye nafasi za kushuka daraja? Oh, wamefungwa goli moja. Wewe kufungwa goli moja umefungwa, umepoteza alama tatu. Tayari unatengenezea mazingira ya kushuka nini? Daraja. Hakuna kujitahidi. Hawakuuliza maswali magumu. Ila Simba kile ambacho alichokihitaji amekipata. Simba alicheza vizuri zaidi kuliko Mbeya City, na ndio maana aliweza kumanage game, akaweza kumaintain goli moja. End of the day dakika 90 zimeisha, mnyama Simba anaokota alama tatu kileleni. Anawauliza swali Young Africans dhidi ya Fountain Gate, mtajikanyaga? Sasa jikanyageni, mnipe ubingwa.
Mnyama anachungulia sana hiyo game naye.
Vibaya mno, kwa sababu ya mpira wetu namna ambavyo ulivyo. Wewe mwenyewe unajua Shekhe Ahmed Ally juzi hapa amelalamika kwamba Pamba Jiji wameletwa na ndege hapa. Uongo kweli?
Kweli. Akauliza nani kawale?
Nani kawaleta?
Hujawazoea.
Inawezekana labda alikuwa anatengeneza defense mechanism na wenyewe inawezekana baada ya kushinda leo. Tunajueje kuhusiana na Fountain Gate? Tunajueje kaka? Si mna vizuri? Tunafahamu timu zetu hizi. Fountain Gate, remember, wapo kwenye nafasi mbaya. Kama watafungwa na Yanga, wataendelea kujitengeneza mazingira magumu ya kucheza playoff, kwa sababu wana alama 29, nyuma yao yuko Namungo, yuko Mtibwa, si mna vizuri eh? Yuko Tanzania Prisons, yuko huyu Mbeya City, yuko Mashujaa. Kwa hiyo inawezekana mechi ya Yanga na Fountain Gate ikawa ngumu kwenye eneo hilo la kwanza, lakini eneo la pili Simba wameshinda. Je, hawawezi kufanya manyinyinya yoyote kuongeza hamasa? Kwa sababu mpira wetu tunaujua. Tusubiri tuone, lakini dakika 90 kwenye mechi ya Simba na Mbeya City, Mbeya City ilikuwa ni timu ya kawaida mno. Simba Sports Club walikuwa bora. It is wamechukua alama tatu pale Sokoine Mbeya.
Sawa, Hamisi Kabwe, ni kweli goli la Mpanzu ilikuwa ni clear offside?
Huyo ambaye anasema hivyo hajui mpira. Offside gani sasa pale? Kuna namna offside yoyote? Badala usifie utundu na ubora wa mwamba wa Lusaka Chama kwenye kupiga pasi.
Chama ndio burudani ya mpira wa miguu, na lile goli ndio mpira wa miguu wenyewe. Sijui unanielewa vizuri Ngwale?
Uelewa vizuri
Ngwale tulia basi.
Sanga ananichanganya.
Mbona ueleweki?
Niko vizuri kaka, twende.
Ngwale vipi?
Twende hapo goli la Mpanzu bwana, eh?
Goli la Mpanzu. Kwanza pasi ya Chama ni tafsiri halisi ya mchezo wa mpira wa miguu. Alafu goli la Mpanzu ndio mpira wenyewe. Ubora wa namna ambavyo lilivyotengenezwa lile goli. Pasi kutoka kwa Neo Maema, anaikamata mambo ya Lusaka Chama. Kila pasi inamkuta Elie Mpanzu Kibisawala, namna ambavyo alivyomfinya golikipa, anafunga goli. Hakukuwa na offside wala hakukuwa na nini. Ukimwona mtu anasema ilikuwa ni offside, pengine ni wivu na maumivu, kwa sababu haipendi Simba na Simba wameshinda.
Ukiona mtu
Anasema ile ni offside ni kwa sababu haipendi Simba, ameumia. Sio vizuri eh? Simba kufanya nini? Kushinda. Lakini eneo ambalo mimi nafikiri marefa bado ni mtihani sana, ukiacha eneo hilo la offside, kwa sababu akiongea hivyo mtu unamuuliza Simba kuna waliipata ile Elie Mpanzu Kibisawala ile. Achana ile goli walilofunga Mpanzu, kuna moja Elie Mpanzu Kibisawala ilikuwa clear onside, haikuwa clear offside, ilikuwa clear onside, lakini mwamuzi aliweka ni offside. Pili, eneo lingine, waamuzi waache tabia ya kuongeza dakika chache wakiona pressure inakuwa kubwa sana zinapocheza Simba na Yanga. Mimi ukiniuliza unapenda timu ya namna gani, napenda timu bora. Simba si bora? Na Simba kiukweli Ngwale kutokea dirisha dogo kuja mpaka hapa katikati, Simba wameutafsiri vizuri sana msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuliko first round. Na ndio maana mimi nilikuwa nasema endapo kama Simba anapoteza ubingwa msimu huu, wao pamoja na Azam FC wanapaswa kujilaumu, kwa sababu huu moto wanaopeleka hivi sasa wangeanza kuupeleka tangia mwanzoni mwa msimu. Trust me, Simba msimu huu alikuwa bingwa, kwa sababu Azam na wao walishajikoroga tangia mwanzo.
Huu moto ulionao sasa hivi.
Yanga hapa katikati alipoteza uelekeo. Yanga ana struggle. Sasa Yanga kama ana struggle, nyie mnashindwa kumuuliza maswali magumu, ataacha kuchukua ubingwa? Atachukua ubingwa. Sio vizuri. Kwa hiyo walifeli hapa katikati, lakini hivi sasa trust me, Simba ni timu bora kweli kweli, na ndio maana unaona wanashindwa kwa swags, wanachukua alama tatu bila kelele. Wewe unasikia kuna kelele? Lakini tatu, Simba Sports Club wanatoa pressure kwenye ushindani mwa ligi. Ndio tunataka ligi iwe hivi.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kaka.
Kwa hiyo huo ndio uhalisia ambao nauona. Kwa kwangu mimi nafikiri kwenye eneo hilo Simba tuwape pongezi kwa sababu wao ndio wanafanya mpaka hivi sasa tunaifuatilia ligi. Isingekuwa Simba kwa tabia ya ligi yetu, Yanga sasa hivi bingwa, tuko busy tunafuatilia World Cup kaka.
Bwana Steve Barker mpaka sasa hajafunga.
Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza, kupenya katikati ya Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns ukiwa na timu ya mradi kama Stellenbosch is not easy. Hauwezi kuwa kocha wa kawaida wewe. Mimi niliwahi kukwambia hiyo kauli tukiwa tumekaa hapa siku Steve Barker anatangazwa kuwa kocha wa Simba Sports Club.
Yeah, alizungumza.
Steve Barker ni one of the best coaches niliwahi kuwashuhudia kwa kipindi cha hivi karibuni, ambao wana uwezo mkubwa si tu wa kimbinu, kumanage team. Ana ile father figure. Tatu, coaching ability yake kwa wachezaji, yani kumbrush mchezaji kuwa bora. Ni moja kati ya makocha wenye sifa hizo na makocha bora sana. Kwa hiyo anachokifanya Steve Barker hivi sasa kwenye kikosi cha Simba hakinishangazi. Nilitegemea tena kwa ligi yenyewe hii ya farasi wawili wa Simba na Yanga. Ametoka kwenye ligi na ushindani karibia timu 16 zote ukikutana nazo nginja nginja. Kaka, Steve Barker aliipeleka Stellenbosch nusu finali ya CAF Confederation Cup akiwatoa Zamalek pale Cairo International ujue.
Ya, nakumbuka.
Si umeona vizuri? Ni kwa sababu watu wengi huwa hawafuatilii. Ni kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa underrate makocha ambao hawajui. So kwangu mimi Steve Barker si tu kwamba amemake statement ya kwamba ni kocha bora kiasi gani, bali Steve Barker amewaumbua wale ambao walikuwa hawaamini kwenye uwezo wake. Simba Sports Club wampata kocha mzuri, kocha wa mradi, wamtunze kama mboni ya jicho, wamsajilie wachezaji wazuri, waache ujanja ujanja, wampe malisho mazuri
Sawa sawa.
kwa maana ya fedha, kwa sababu Steve Barker akifanya kazi nzuri hapa, kuna mapapa huko kutoka Uarabuni.
Watakuja.
Si umeona walishachukua Fadlu? Si umeona hapa kila kocha anayekuja hapa wanapita naye kama upepo. Kaka, usishangae msimu ujao hapa wakaja wakapita na Steve Barker. Steve Barker ni one of the best coach ambaye anawafaa Simba kwa sababu Simba ni timu ya mradi. Huo ndio uhalisia.
Shukrani sana bwana Kabwe.
Asante sana ndugu yangu.